Sasa sikilizeni, wewe bana umenyosha mikono mpaka huko, sikukuita, ninafahamu ninachokifanya. Unasikia wewe baba? Usije kunifanzia fujo. Kuna viongozi hapa, nenda ukamwone mkuu wa mkoa, shida zako zitatatuliwa. Umenyosha kule wala sikukuangalia. Unafikiri sina macho? Mimi natatua shida za wananchi. Shida ya mtu mmoja mmoja itatatuliwa na viongozi. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, wakati tunaomba kura, kila chama kilikuwa kinajitangaza kueleza yale kitakachoyafanya. Wa CCM walikuja wakaeleza, wa chama vingine nao wakaja wakaeleza kwenye nafasi ya udiwani. Ikaja nafasi ya ubunge, wa CCM tukaja tukajieleza, wa vyama vingine nao wakaja kujieleza. Tukaja kwenye nafasi ya urais, wa CCM tukaja tukajieleza, na mimi nilipewa nafasi hiyo. Wa vyama vingine nao wakaja wakajieleza. Mnapomaliza uchaguzi, maana yake mnakuwa mmetupa mamlaka kwa miaka 5. Kama mnapata raha ni raha ya miaka 5. Kama mnapata hasara ni miaka 5. Na ninyi mnafahamu, saa nyingine sisi wanasiasa tunapokuwa tunakuja kuomba kura, maneno huwa tunayazungumza matamu tu. Mimi nitawaletea hospitali, mimi nitawaletea umeme, maji yatakuwa yanamiminika kila mahali, mtakuwa hamfanyi kazi, mtakuwa mnaletewa vyakula na mnashangilia. Nasema uongo? Sasa haya ndiyo kujifunza kwake. Mimi ninawashukuru kwamba mmenichagua kama rais, na mmesema kuna michango mingi hapa, zinatakiwa zichangiwe ngapi? Wakina mama mnatakiwa mkusanye kiasi gani? Ndio maana nasema, unajua watu wa kuwauliza hii michango ni diwani wenu na mbunge wenu. Nitakapofika kwenye jimbo lingine, nilipokuwa jimbo lile la mheshimiwa nani Hasunga, niliuliza wakasema wala hakuna michango yoyote sisi. Sasa ndio maana nawauliza hapa, ndio maana nimesimama hapa ndugu zangu. Mchango unaotakiwa ni wa shule, zinatakiwa ngapi? Nani anayechangishaga hapa? Mtendaji wa kata? Wewe ni nani? Mwenyekiti wa kijiji? Wewe ndio mwalimu? Sasa inawezekana zinazochangwa hapa zinaliwa. Sasa nataka mkuu wa mkoa uje uchunguze fedha zote zilizochangwa hapa, tuzijue zimechangwa kiasi gani, kwa sababu haiwezekani watu wakawa wanachangishwa tu halafu wala hawayaoni matokeo. Ile shule imeshaanza kujengwa, hata kujengwa haijajengwa. Sasa nataka hili mulifuatilie. Kama diwani ndiye alikula hizi hela, apelekwe mahakamani, kwa sababu wananchi hawawezi wakawa wanaonewa, wanachangishwa. Mimi walinichagua hawa, lakini wakachagua na viongozi wengine. Sasa kama viongozi wengine hawakufuatilia hili, mimi ningekuwa mbunge nisingekubali watu wangu wanachangishwa 25,000 kila siku, na mimi ningekuwa diwani nisingekubali hivyo. Lakini ndugu zangu, mimi nawapenda, mlinichagua, naomba niwachangie milioni 5 hapa hapa. Nimpe nani ambaye ni mwaminifu? Mwalimu mkuu yuko wapi? Basi ninampa. Haya mwalimu, ambazo zimeshachangwa ni kiasi gani? Hebu tuambie zimeshachangwa kiasi gani? Mpe mic. Zimeshachangwa kiasi gani tangu aanze kuchanga hapa?
Asante kwa ajili.
Niambie tu mama.
Huzijui?
Kwa jina naitwa Mwalimu Grace Ndile, mwalimu mkuu shule ya msingi Mahenje. Walipoanza kuchangisha, niliyokuwa nashughulikia ni mtendaji wa kijiji, na najua idadi ya pesa zilizopo saizi.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Amejificha. Njoo hapa mtendaji wa kijiji. Haya, mruhusu anieleze zimechangwa kiasi gani. Mtendaji wa kijiji, zimeshachangwa kiasi gani mpaka leo? Chukua maiki.
Naitwa Constancia Mbalwa. Mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Mmechanga kwa muda gani?
Sasa hivi leo ni siku ya 5.
Ni 1,100,000 tu na 400,000.
Ndiyo.
Hata ninyi hamchangiagi hizo 25,000? Mmechanga ngapi? Unayo orodha ya wachangiaji?
Ndiyo.
Ni 1,000,000.
Waliochanga mpaka sasa, kwa sababu mchango wa 25,000 ni mpya, tumeanza Jumatatu, mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Zamani walikuwa wanachanga kiasi gani?
Kabla ya huu mchango tulikuwa tunachanga 3,000 kwa kila kichwa.
Sasa kwa nini mmeongeza milioni 25? 25,000. Sasa kuanzia leo changa hizo hizo 3,000 hizo hizo walizokuwa na changa. Nisikilize. Hizo hizo zilizobaki zingine nazichangia mimi. Nazichangia hapa shilingi milioni 5. Haya, hizi hapa. Nimpe nani? Nampa nani? Nani? Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu njoo hapa. Kwa hiyo mkaziweke kwenye akaunti. Umenielewa mwalimu? Zishughulike kujenga ili wananchi hao wasisumbuliwe na michango michango. Ninajua na ninyi mmejifunza. Hamjajifunza tu, mtarudia tena. Mungu awabariki sana, asanteni sana.